Damu yako ni sadaka, nategemea daima, yote chini yakiisha, Mwokozi ananitosha. Haleluya, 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 unaweza, unaweza mambo yote, unaweza Yesu, unaweza, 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 unaweza. Amen, amen, haleluya. Amen, amen, haleluya. Amen, amen, haleluya. Amen, amen, haleluya. Karibu, endelea kusifu, endelea kuabudu, endelea kumwimbia Bwana. Ruhusu moyo wako, ruhusu nafsi yako, kinywa chako kitamke, kiimbe mbele za Bwana. Saa hii tunapoingia kwenye maombi, jiachilie mbele za Bwana, hata kama uko kwenye gari, popote ulipo, hebu nenda kwa roho na kweli, hebu zama ndani, hebu tafakari na Mungu afanye jambo saa hii. Yesu ame, haleluya. Amen, amen, haleluya. Oh. Amen, amen, haleluya. Jina lako lina nguvu, jina lako la okoa. Yesu, jina lako limetukuka. Ame, ame, haleluya. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, onina kupenda na kupenda Yesu Bwana na kupenda wewe, huachi ninyauke, wewe ona kupenda. Kama mti kando ya mto, ndivyo mimi nilivyo kwako, huachi ninyauke. Ame na kupenda na Kupenda Yesu na kupenda Baba, uachi ninyauke. O Mfalme, ninakupenda na kuhitaji tena na tena Baba, na kuhitaji mnyunyizi wangu, ona kupenda na kupenda milele nitakupenda, huachi ninyauke mimi, nakupenda. Na kuhitaji huachi ninyauke kamwe Baba, nina kupenda. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, waokoa, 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 waokoa Bwana, waokoa, waokoa Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, takatifu Bwana, takatifu, takatifu Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, kuna watu hali zao zimenyauka kiroho, kimaisha. Kuna watu mioyo yao imenyong'onyea. Kuna watu mioyo yao imechoshwa na dhambi. Kuna watu mioyo yao imechoshwa na majaribu. Kuna watu mioyo yao imechoshwa na watu. Kuna watu mioyo yao imechoshwa na kelele. Kuna watu mioyo yao imechoshwa na masumbufu ya maisha. Kuna watu wamenyauka kwa ndani, hali zao za kiroho zimekuwa dhaifu. Kuna watu wanalia, kuna watu wana uchungu. Baba, litazame neno lako, Isaya 43 mstari ule wa 19. Lakini pia Baba, likumbuke na kulitazama, litimize neno lako la Isaya 41 mstari wa 10. Umesema tusiogope, umesema siogope yeye akuaminie, kwa kuwa wewe uko pamoja naye ili umwokoe. Na kushukuru Baba, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye neema, wewe ni mwenye pendo, pendo la milele, pendo lililokuu, Mfalme mkuu na mtakatifu. Ninaomba mtazame, ninaomba muangalie mtu wako ambaye yuko kwenye unyonge, yuko kwenye machozi, yuko kwenye huzuni, yuko kwenye maombolezo, yuko kwenye vifungo. Bwana, umpelekee msaada wako kutoka patakatifu pako palipoinuka, ukarehemu e Bwana, na mioyo iliyoinama na kuchoka na kuhuzunika ikapate kuponywa sasa, ikafunguliwe, ikajazwe uzima. Rere wosarekuri abadori nika masere ringe sandara makora basari orobosi ni mama. Acha neema yako. Kuna watu wana machozi, kuna watu wana vilio, na kuomba watazame, uwahurumie, uwasaidie. Wanatamani msaada utokao kwako, wanatamani kupokea nguvu, wanatamani kuuishwa. Masikio yao yakasikie sauti yako, wakaone kwako wewe uliyejaa wokovu na uzima. Bwana ukaponye, Bwana ukaokoe, Bwana akusaidie. Isaya 43 mstari wa 19 anasema anafanya njia hata katika jangwa, Anasema pia hata katika nyika atatokeza mito ya maji, mahali pasipoweza kuzalisha atazalisha. Lakini katika Isaya 35 pia anasema mahali palipo paruzi, mahali palipo nyika, mahali palipo pakame, mahali palipo haribika, Bwana atafanya. Baba, ahadi zako ni ndio. Yesu Kristo asema tusiogope kwa sababu uko pamoja nasi. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya uweza wako. Ninaomba ukawaangalie watu ambao wamechoshwa, hata kanisani hawawezi kwenda, hata kusoma neno lako tena hawawezi, hata kuomba wameshindwa kuomba, wamekabiliwa, wamezongwa zongwa. Wewe ni mkuu, una huruma na rehema, una huruma na rehema, wewe una huruma na rehema. Waangalie watu wako, waangalie wakuaminio, waangalie watu wako. Wengine wanahitaji kutoka kwenye giza waje kwako, kwenye ufalme wako. Wamezuiliwa, wanateswa na majini na uchawi na ufalme wa adui yule mwovu. Ufalme wako umejaa nguvu, ufalme wako umejaa makuu. Naomba Bwana uweza wako, naomba Bwana fadhili zako, kaguse ile ndoa ambayo ina shida, kaguse ile ndoa, kaguse ile familia, kaguse huyu mama na huyu baba, yule dada na yule kaka, maisha yao yakabadilishwe. Historia ya magomvi na kupigana ikaishe, historia ya umaskini ufukara ikaishe, historia ya ukame na unyika ikafutwe, ikaondolewe, maisha ya mateso na maumivu yakakomeshwe sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akurejeshe furaha ya wokovu, furaha ile aliyokuumbia. Alikuumba ufurahi, alikuumba ushangilie, alikuumba ushinde, alituumba tuishi maisha ya mapenzi yake. Bwana akuletee mkono wake na msaada wake na uweza wa nguvu zake, ili akuinue kutoka hapo katika unyonge na vifungo na mateso na maumivu, akupandishe mahali pa juu. E Bwana, umuinue mtu huyu. E Bwana, umpandishe. E Bwana, umpeleke mahali pa juu. Bwana Mungu akubarikie. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake. Bwana Mungu akufadhili. Bwana Mungu awe kwako. Yesu Kristo awe kwako mdhamini, awe kwako mdhamini. Damu ya Yesu ikunenee mema. Oh, omba, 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 usiache kuomba. Endelea kuamini kwa Yesu, endelea kusoma neno la Mungu, endelea kumtazama, tazama msalaba penye asili ya mema yote. Yerebosa, oh, Bwana wa macheresa, nguvu zako na uweza wako Mfalme, ukaokoe nafsi. Wengine wana njaa, wengine wanafikiria kuiba, wengine wamejiandaa kusema uongo kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya masumbufu, kwa sababu ya shida na taabu walizonazo. Bwana wapelekee msaada, Bwana wapelekee msaada. Wengine wana uchungu, ndugu zao hawaoni, hawajui walipo. Wapelekee msaada, useme nao, uwafariji mwenyewe, watie nguvu, wasimame imara. Wewe ni Mungu na mponyaji, wewe ni mfalme, Baba wa milele, katika jina la Yesu. Bwana akuinue. Endelea kuomba, endelea kuimba, endelea kusoma neno la Mungu. Tafakari ukuu wa Mungu, usitafakari hayo yaliyotokea, unayoyaona, unayoyasikia. Tafakari ukuu wake na uweza wake, akupandishe kutoka mahali pa njaa, mahali pa nyonge, mahali pa mavumbi na masikitiko. Asante Bwana, endelea kuomba tu. Bwana, watazame watoto wako na wajoli wako, neema yako Mungu wa neema ikawajirie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana, usiache. Tazama neema yako ni kuu na uweza wako ni mkuu. Shike kwa mkono wako, kamuinue mtoto wako aliye kwenye unyonge na huzuni. Oh sana, oh my Lord, my God. Ee Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, E Bwana, E Bwana uniinue kwa imani,